Mwaka 2001, 2002 mimi nilikuwa nakunywa pombe, na pombe ninayokunywa nakunywa pombe kistaarabu. Kuna wakati una drop unajikuta kwamba kawaida, yani kwamba ngoja niendelee vile vile. Sasa watu wanaosema sasa hivi manake ni kwamba mimi hawakuniona kipindi hicho, labda wao wanaona mimi nimezidisha, kumbe sijazidisha. Mimi nikiona ndugu zangu wengine nawaonea huruma kwa kunywa pombe. Sasa wao wakiniambia mimi nakunywa pombe, wakati kuna watu nakutana nao hapo kwenyewe, nimekutana nao nje tu wanakunywa pombe mpaka mimi naonea huruma, nawaambia chukueni maji. Kwa hiyo hili zoezi la kawaida tu, ukiwa celebrate unaweza ukaambiwa hivi, ukaambiwa hivi, ukaambiwa hivi. Tena shukuru hilo ambalo unaambiwa. Kawaida tu. Tena linaniuma hilo, hawajui tu. Kwa hiyo kawaida tu. Yaani watu wanasema hivyo sio unywaji ule, ila kwa sababu wewe unakuwa kama wakati mwingine unakaa na watu, yani fake watu, unajua fake watu, unakaa na watu ambao hawajitambui. Mtu unakaa naye anakupiga picha, wakati wewe ulijua huyu nikikaa naye hapa kawaida tu. Watu wanakufuata wewe, sio mimi nawafuataga watu. Sasa mimi kuna vitu navifanya. Sasa mtu anakuja, wewe unataka kumsaidia, yeye anakulostisha. Ukiwa celebrity utasikia mambo mengi tu. Kwa mfano ndugu yangu Platinum, si anasikia mengi, mbona anavumilia? Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe tayari ushajua kabisa kwamba mimi tayari nishakuwa mtu fulani. Dulayo ukimtaja sio mtu mdogo. Ndio maana kuna watu kiingia kwenye mitandao, Dulayo Dulayo, mimi nimewaacha wapate riziki kwanza. Umeona? Kwa hiyo mimi sasa najua yani kwamba kuna moja mbili tatu, bado nawasaidia watu kuliko kujitangaza. Kwa hiyo kuna watu ukiingia sijui Dulayo nani, sijui Dulayo nani. Kwa nini? Wakati Dulayo anajulikana huyu hapa.